Yeah, mimi nafanya kazi na msanii yoyote wa Tanzania.
Oh.
Yeah.
Niliona kuna peji fulani huko za udaku huko Instagram zilikuwa zinakuweka wewe Ibraah huyu hapa, Mbosso Khan huyu hapa kwenye uandishi na namna ya kuimba kutokana na washindanisha pale. Ukiona unashindanisha mtu kama Mbosso pia kwa upande wako unaichukuliaje ile kitu?
Kwangu mimi ni kitu cha kawaida kwa sababu wasanii lazima challenge za wasanii zitakuwepo, lakini pia niliona pia watu wengi wamenimention, wengine walipiga simu, "Eh bwana, melody yetu sijui." Melody ni mziki. Kwa hiyo kama mtu kafanya ujue alisikiliza, labda alipenda. So mimi sina doubt kuhusu hicho kitu ya.
Aliondoka na melody yako eh?
Sikupata bahati ya kusikiliza vizuri, huenda ningejua nikachukua kweli hawajachukua, lakini ukiona watu wanaongea wengi sana, labda wao si ndio wanasikiza mziki.
Mbosso sikiza anamwiga Ibraah.
Ni kawaida kwa wasanii. Yeah.
Nadhani wanahitaji ku appreciation, kutoa appreciation kwamba bana hii kitu nimetolea kwa Ibraah bana. Maua yake apewe kwenye hilo.
Mimi nadhani mashabiki zangu ndo wanaweza kuamua kila kitu kwa sababu wao ndo wamefanya niko hapa leo na mimi nafanya kwa ajili yao, so yeah.
Kwa wewe lakini Ibraah huyu hapa, Mbosso huyu hapa kwenye uandishi sasa wewe una nani noma zaidi?
Kila mtu ana uandishi wake, kila mtu anaandika cha kwake, kwa sababu hatujawahi kuandika nyimbo zikafanana maneno. Ni kama hivyo tu imetokea watu wanasema zimefanana melody, lakini mimi nilitangulia kufanya. Kwa hiyo ni kawaida kwenye muziki.
Daya ulisema ulimfunika. Ukikutana na Mbosso una promise mashabiki zako kwamba lazima mtu akae.
Sina msanii ambaye anamhofia, yani msanii yoyote, yani yoyote. Yani yoyote akiyakanyaga ameyakanyaga. Yeah.
Mzee Konde kwenye track letu ile amepoa au alikuumiza?
Track lipi hii ngoma mpya leo?
Yeah, leo.
Nadhani tumeupiga.
Maana alisema lazima ajipange, so shughuli sio ndogo.
Nadhani tumeupiga. Yeye mwenyewe mzee anajua kwamba kijana ni kijana ambaye amekuwa kwenye changamoto nyingi sana. Kwa ni kijana ambaye ana machungu mengi na si hatuwezi kucheka na mtu. Kwa mzee mwenyewe anaelewa kwamba kijana wetu sasa hivi yuko vizuri, so yeah.
Ibraah, inawezekana wewe unavyozungumza hivi ni katika kujihami kama msanii pia, sometimes lazima uwe na ego na vitu vingine, brand na vitu kama hizo, si ndio? Lakini kwa watu ambao wanachukulia like kama Ibraah sasa hivi amekuwa na jeuri sana. Mfano kama nilimwona, sijui kama alikulenga wewe, lakini kuna watu ambao walihusisha huo ujumbe kama anakulenga wewe. Estukiza alisema wasanii wadogo bana muwe na nidhamu na vitu vingine kama hizo. Ujumbe ulivyousoma pia baada ya wewe kujibishana na baadhi ya watu kwenye industry, maana tukaona ghafla umetokea ule ujumbe. Pengine ulihusiana na Estukiza ama pia ulivyoona ule ujumbe pia kwa kweli ulifeel kitu gani?
We zombie.
Haujui.
Yeah, oya. Mimi niliuona ujumbe lakini narudi tu pale pale kusema yeye alisema to protect love, si ndio?
Yep.
Yeah, watoto wadogo tuheshimu wazee ambao wametutangulia. Narudi tu pale pale kusema kwamba mimi simchukii Diamond na simchukii msanii yote wa Tanzania, lakini ukishanionyesha kwamba wewe hauko sawa na mimi, mimi siwezi kuwa sawa na wewe kwa sababu
Bana inakuwaje bana, mimi nimekutana na mzee Chinga bana hapa kutoka Konde Gang Ibraah bana, bana Mr. Air Piano sasa hivi bana, sijajua huu ni utaratibu gani ambao uanzisha sasa hivi.
oya
Ananyolewa sema anataka yeye. Utaratibu unakuwa ni mwingi. Inakuwaje Ibraah?
bana, unyama anakuaje?
Tuko vizuri mwana.
Tunaongea na familia. Oya oya, ni kama Mnyamwezi kabisa.
Kama tunatoka Milembe. Niambie, huu utaratibu umeanza lini huu kuvuta mtu sehemu yote unataka afu unanyolewa?
Na mimi ndo kinyozi wangu ananyoaga tangia naanza kutoka huko, so anytime popote tunakiwasha tu. Hassan!
Yo, what's up?
Inakuwaje mzee?
Nyama baba. Eh bana, tumetoroka Mirembe kaka, sehemu yote kambi.
Tuko vizuri lakini. Au sio? Hivi kwa mfano mtu kama hivi kupata huduma kama anaoipata Ibraah hapa, tukao zingatie nini?
Wachaga, wachaga.
Cha kwanza inabidi kwanza kibunda iwepo. Swala la hela, ukishakuwa na hela hata mbinguni tunakuja kukunyoa mjomba.
Kwa Ibraah hapa ametoa kibunda kirefu.
Wachaga, hapo ni mchaga mzee.
Ibraah hapa ametoa kibunda kirefu sana hapa.
Sasa familia mjomba katoroka Mirembe, unafikiri atakuwa bila kibunda? Ah, unyama sana baba, kibunda ipo.
Tunakujaje kwa Hasani? Tunakujaje kwa Hasani?
Okay, so Ibraah, nataka nifahamu kitu kimoja. Unajua nyinyi wasanii mna vitu vyenu ambavyo mnaviangalia kwa mtu anayefanya naye kazi pia. Kwa kweli hasa kwa my brother hapa, ni kitu gani ambacho umekiona ndio maana uko tayari umtoe sehemu yote kwa gharama yote aje akufanyie huduma?
Mimi huyu nimekutana naye tangu naenda kufanya photoshoot ya kwanza ya nyimbo yangu ya kwanza nimekubali. Ndio mtu wa kwanza ndo kuninyoa naenda kufanya photoshoot na kushoot video, so ni familia, yani ni mtu ambaye nafanya naye nafanya hichi kitu kama nitamkosa sijui naenda kunyoa wapi. Kwa hiyo ni familia. Yeah.
Pengine ni kiasi gani kikubwa ambacho cha kutumia cha pesa katika harakati zako kuweza Kuweza kunyoa, kufanyaje, namna ya kujitengeneza, vitu kama hivyo.
Of course tutatumia hela, sio hela nyingi sana, ila 200,000, 300,000, 400,000. Yeah, of course.
Ni vitu vya kawaida.
Yeah.
Ya piano sasa hivi imetoka eh. Nataka ni
Nikanitoa mimi nilikuwa niko namba 1 pale.
amekutoa sasa hivi.
Chui.
Anaanza yeye pale juu, afu unakuja wewe, afu anafuata Mario pale.
Tuko vizuri. Mimi na kikubwa ni ufanyaji kazi tu, na naamini kwenye jitihada na upambanaji pia na kuwekeza nguvu kwenye kitu ambacho tunaamini hichi ndo faida, ndo kazi yetu. Yeah.
Na okay, sawa. Pengine sasa Ibraah, nimeona mzee Konde kule sasa hivi anagombanisha mpaka watu kwenye makumbi kule, wapi si watu wanatiana mpaka mangumi kule. Ushauri wako ni upi kwa vijana?
Mapenzi bana ni mapenzi bana. Au kama wanapendana bana, warudiane tu. Warudiane, kama wanapendana wanapendana, warudiane, maisha mengine yaendelee. Msitufanyie hivi bana.
Poa. Pengine tumalizie. Ukitaka mtu apate huduma kama hii hapa kwa kweli aweze kunyoa na vitu vingine kama kufuata sehemu yote ilipo kama ulivyomfanyia hapa Ibraah, azingatie nini hasa?
Bana, cha kwanza akiingia kwenye bao ya Moon Baba atakutana na maelekezo yote pale. Tunaangalia na umbali alipo na style anazopiga, kwa sababu style na yenyewe inafanya kipato inabidi kiongezeka katika deliver. Kuna deliver, kuna baba shop ipo. Kwa hiyo mteja yoyote akihitaji baba shop anasogea Egyptian, akitaka deliver anavuta waya, ma contact yako pale Moon Baba. Yes.
Ofisi ni wapi?
Iko Sinza Mori, mitaa Soka City hapa pembeni ya Bane Kaosh.
Mtu akifika pale
Akifika hapo anaulizia tu Moon Baba. Kwanza ataona mabango mengi sana yamejielezea hapa. Yes.
nadhani limeleka vizuri.
Nyweni jamani, mimi naenda kuchukua tuzo.
Limeisha mzee baba.
Ibraah, mwaka huu umefanya poa sana. Nataka nizungumze pengine Ibraah akikosa tuzo mwakani TMA pale, kauli yake ni ipi?
Kikubwa ni ombi langu liende tu kwa Mheshimiwa Waziri wa Michezo na Sanaa, kaka yetu baba, mimi namuita mzee wangu FA. Mzee wangu tu, kijana wako hapa, kijana kazi zote hizi, kijana anapambana mzee wangu.
Kila ngoma hiti.
Kila ngoma ni hiti. Kwa wazee wenyewe ndo wanajua jinsi ya kuishi na sisi vijana, waangalie vitengo gani tunastahiki, basi tuishi na sisi. Kwa sababu msanii kama mimi siwezi kwenda kwenye makampuni kwenda kuomba ma endorsement. Sina hata tunzo. Watu wakiangalia hata CV ya msanii aone hata msanii ana tunzo, lakini kazi zangu kazi watu wanasikiliza, watu wanaenjoy.
Ila uchochoro kazi zinaondoka.
Babangu FA, niangalie kijana wako baba.
Fanya kitu.
Ah, baba.
La mwisho. Hivi Ibraah anapenda nini hasa kwa mwanamke? Mwanamke mwenye shape ama ambaye hana shape?
Mwanamke mwenye akili nyingi sana, ni mwanamke ambaye nimuelewa, kwa sababu unaweza ukabeba chini afu chini juu usiwe napo, kwa hiyo unakuwa ni nothing.
Sio.
Yeah, lakini tukiwa tunaelewana vizuri inakuwa ni no, inakuwa ni unyama zaidi.
Sio.
Yeah.
La mwisho kwa watu wako ambao wanakutazama sasa hivi.
Kikubwa mimi nawapenda sana na waendelee kuenjoy mziki mzuri kwa sababu mimi nafanya kwa ajili yao, right? So guys, get ready. Hatujamaliza huu mwaka 2024. Oya, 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 ni kama
Oya, oya.
Shukrani sana.
chafu chafu.